Sijalala vizuri. Sasa watu wengine hawawezi kuvumilia, sio watu wote wenye ngozi ngumu kama Haji, sio watu wote, sio watu wote wenye ngozi ngumu kama Keisha, sio watu wote. Tuwasaidie. Kwa nataka kutoa elimu tu kwa Tanzania waanze kufikiria kwamba na albino ni mtu ambaye hatakiwi kunyanyapaliwa, hatakiwi hata kidogo. Na sio kwamba unaumbwa hivi. Kwenye Uislamu kule Sheikh atanikosoa, Mwenyezi Mungu amezungumza katika Qur'anul Karim, laqad khalaqal insan fi ahsani taqwim, ameumba wanadamu katika maumbile yaliyo bora kabisa. Mwenyezi Mungu wote ametuumba sawa tu, na tofautiana umrefu, mweupe, mzuri, mweusi, nini. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo, lakini niwakaribishe wote, mmeniunga mkono, nimefarijika sana ujio wenu, kwangu ni heshima. Lakini nisiache kuwashukuru wenzangu wa Azam TV. Hawa lazima niwape hongera maalumu. Wameielezea hii, wamefanya kazi kubwa kuitangaza foundation yangu bila malipo, bila malipo, hata senti tano, hata senti tano. Mpaka kuna wakati najiuliza mimi ni nani mpaka napewa heshima bila malipo kabisa. Tangazo moja la kama hili kufanya ile promo, a lot of money, ningetoa bili pale milioni 80, milioni 70, lakini wenzangu wametoa tu matangazo bure. Na Clouds juzi kakaangu Kusaga akaniambia eti matangazo yako utarusha bure. Mimi ni nani? EFM ndugu yangu Majizo kaniambia tutarusha bure. Mimi ni nani? Lakini kwa sababu ni jambo la watu, wamefanya hivi kwa sababu ni jambo la watu. Nitatoka, nitazunguka bila kujali yanayosemwa nyuma. Sitarudi nyuma. Sitarudi. Nikirudi nyuma nimewafurahisha wanaonipinga. Siwezi kumfurahisha wanaonipinga. Nitakwenda mbele, taasisi itasimama. Lakini nipende leo nitumie fursa hii kumtangaza Zamaradi ndiyo makamu mwenyekiti wa taasisi yangu. Ni mdogo wangu ambaye nikiwa na jambo kubwa nampigia simu, Zama, nimekwama, naumia, kuna jambo linanisonga. Zama anakaa uyanga yanga hivi, ingawa hapendi sana mpira, lakini anakaa uyanga yanga, si kila sehemu anapata, lakini ananisaidia sana katika mawazo. Kwa hiyo nimedhani yeye atanisaidia kuendelea huko mbele kwa ajili ya kuimarisha hii taasisi ambayo tunamalizia mchakato wake wa kuisajili. Lakini katika taasisi hii wale founder members ni Bwana Abdulkadir ambaye ni partner wangu, kakaangu Faraj Asas, lakini na my brand manager Bi Beatrice Ndungu ambaye yeye anafanya kazi kubwa sana ya kuibrand kitu kinachoitwa Haji Manara. Unajua wakati mwingine hivi ukikaa peke yako bila kuwa na team management nzuri mambo hayaendi. Nishauriwa mimi na watu wengi, tafuta watu sasa wa kumanage, hivi hivi utakuwa uwezi. Kwa hiyo nikatafuta management nzuri, nafanya kazi kubwa, imenipatia products nyingi nazitangaza na inanipatia riziki. Mtoto wangu anataka kusoma, wazazi wangu wanataka wakinipigia simu nacho kitu, na mimi nataka nivae vizuri, na mimi nataka nile vizuri. Kwa hiyo nishukuru management yangu inafanya kazi, lakini washukuru ndugu zangu, kaka zangu wa KT, tumekuwa pamoja, mmenistiri sana wale wakati naumwa macho, mama yangu anajua, mkuu wa mkoa, hawa wakati naumwa macho walibeba jukumu pale, wale wale wakasema sisi kwa kushirikiana na familia tutahakikisha Haji anapona. Ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni kipofu kabisa. Ilicost karibu dola nani yuko karibu dola 21,000 kuninusuru macho yangu India. Kwa sehemu kubwa sana wale walifanya kazi kubwa sana kuhakikisha mimi napona, watu wangu wa KT. Wakati fulani huwa wanataniwa na watu wa Yanga, tulikunusuru wewe upone. Huwa anacheka kweli. Unajua aliniletea Jerry Muro milioni 1, akabwana hii sisi tumechanga. Of course ni hela nyingi, sisemi na idharau, lakini inaposema kama wao ndio walitoa hela ya kuniponyesha. Basi huwa anacheka sema, lakini ndio utani wa Yanga na Simba. Na niwakaribishe tena, karibuni, mjisikie mko nyumbani. Mapungufu yoyote yatakayojitokeza basi ndio mwanzo tumeanza. Kwa hiyo Niachukulie kwamba hizo ni changamoto ndogo, na naomba tena muendelee kuniunga mkono, na mimi nawaahidi nitaendelea na taasisi yangu, nitaendelea na uzinduzi na perfume yangu, lakini mimi ni Simba na nitaendelea kufanya kazi Simba kwa muda wangu wote mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapowaambia viongozi wa Simba, huyu sasa basi. Lakini kwa hivi sasa Simba, mimi Simba iko kwenye damu. Yaani hata leo Simba nikiondoka siwezi kuiacha. Babangu anajua na mamangu, kwa sababu kwa mdogo nashika mawe, nakaa mtaa Jangwani pale. Wakipita watu wa Yanga, Yanga imeshinda, nakaa na mawe yangu, naanza kukopoa. Utotoni na miaka 6 sasa. Yanga kushinda napita mchaka mchaka, zamani kwa mambo ya mchaka mchaka, na nikaua. Sasa hivi mimi nakaa na mawe yangu. Kwa mimi ni Simba, nitabaki hivyo Simba, nitaendelea kuitumikia Simba mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoaminisha au atakapoambia viongozi sasa basi, siwezi kuacha. Na nawashukuru sana Simba, nyinyi Simba mmenifanya leo mimi nisimame hapa. Hayo yanaandikwa andikwa mitandaoni, yaache. Mambo ya mitandaoni yanaandikwa na kufa tu. Hamna jambo la mitandaoni likadumu. Kwa hiyo mimi don't care, lakini niwaambie nawashukuru sana viongozi, mmenipa heshima kubwa, mmenithamini, tumeshirikiana, tulikuwepo wakati wa shida, tumehangaika wote, tukifungwa tuko wote, tukishinda tuko wote, jua na mvua tuko wote. Kwa kipekee sana nawashukuru sana viongozi wa Simba, nawashukuru sana wanachama wa Simba, nawashukuru sana washabiki wa Simba, mmenifanya niwe hapa. Asanteni sana, nisiongee sana mimi ukinipa hii kitu nimekumaliza. Asante sana, shukrani sana.
Asante sana Haji. Makofi tena kwake kwa mara nyingine. Lakini pamoja na kwamba amejidhihirisha kwamba yeye ni Simba Damu, napenda kutambua uwepo wa watu wa Yanga humo ndani. Yanga oye! Lakini vile vile napenda kutambua uwepo wa kaimu katibu wa Yanga ambaye ni Omar Kaya. Makofi kwake tafadhali.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.